Mzee wa goli nyingi, naona moja kwa moja mnafuzu kombe la shirikisho kwenda hatua ya makundi. Siri kubwa ya timu yenu imeonekana imeimarika muda mfupi sana, siri kubwa ni nini?
Siri kubwa katika timu yetu ya Simba Sports Club ni umoja, umoja ambao umezungumzwa katika vitabu vya Biblia na kitabu kisichokuwa na mashaka katika dini ya Kiislamu, kwamba bila umoja hamwezi kwenda, bila mshikamano hamwezi kwenda. Kwa hiyo tumetengeneza umoja, tumerudi katika slogan yetu ya mwaka 1936 Simba ilipoanzishwa kwamba nguvu moja. Tukiacha hii ubaya ubwela ambaye ni slogan yetu ya 24 25. Kwa hiyo ndio imetufanya tuwe wamoja na kuweza kupata ushindi. Lakini sisi ushindi huu ni kwetu ni kawaida kwa sababu ni mara saba tunaingia katika hatua ya makundi ama robo finali katika klabu bingwa na pamoja na shirikisho.
Leonel Ateba.
Ateba amekuwa mkali, amefika pale. Tunamshukuru kwanza kocha wetu, ameweza kuwaunganisha wachezaji wote ambao tumewatwaa katika kipindi hichi cha 24 25 na wamekuwa makini kwa kufuata maelekezo ya kocha wetu. Ndio imefanya kwamba Ateba leo awe mkali na uwe mwiba, leo ni Ateba.
Simba pale kati kuna mtu analivuruga dimba ipasavyo kabisa, Deborah Fernandez Mavambo. Wewe unamuonaje kwa kiwango chake kwa muda mfupi sana tu alioingia ndani ya Simba?
Ana kiwango kikubwa kweli, ni vile vile aliyofanya leo ni Ateba kwamba amezingatia kocha anazungumza nini, kocha anataka nini, na akishirikiana na nguvu moja. Kwa hiyo ndio tumemfanya pia hata huyu kijana awe mkali.
So Simba ukiangalia moja kwa moja, mwanzo mlikuwa mnapiga makelele kuhusiana na wazee wazee wazee, lakini Simba hii ya sasa hivi inaonekana ina vijana, lakini Mutale inaonekana bado ana struggle kwenye timu. Shida ni nini?
Inatokea kwamba hata katika nani wanafunzi shuleni yawezekana katika form 1 kwa perform vizuri, lakini form 2 ukaenda kulegalega, ukaenda ukazoea kule, baadaye ukaja vizuri. Bado tumeelewana kwa huyu Mutale, lakini atakuja kuwa mzuri kama kawaida.
Atakuwa mzuri wakati Simba ameingia Mpanzu.
Mpanzu yupo ni mzuri. Mpanzu yupo ni mzuri, atazingatia mambo ya kocha na Simba wanataka nini. Simba kikubwa wanataka umoja, na slogan yao kubwa hiyo, tukiacha ubaya ubwela. Tumerudi ile 1936 kwamba nguvu moja ndio inatufanya hata vijana wetu wanafundishwa na kocha pale wawe kitu kimoja.
Fadlu Davids.
Darsi iko vizuri pia. Ni mpango leo ule kufuata kwamba kocha anataka nini au klabu ya Simba anataka nini, na ndio maana tumekusanya wazee wote wa zamani na wa sasa, tumekuwa kitu kimoja, tukapeleka katika mpango wetu wa timu, tumekuwa kitu kimoja, tukaenda katika benchi la ufundi, tumekuwa kitu kimoja. Ndio maana kwa muda mfupi tumepata matunda makubwa kama haya. Hata Mfaume anajua pia Osmani pale Kongo nzima, Omari Mfaume anajua hilo.
Hamuoni kwamba ushindi ule wa goli 6 za Yanga ndio uliwafariji ninyi jana mkapata matokeo?
Hapana, Simba ndio kawaida yetu, kwa sababu Simba toka tumeanza huwa tupewa vibonde, tukianza tunapewa na vitu vikubwa. Kwa hiyo ndio kawaida yetu, na sisi Waarabu wanatuogopa, sasa hivi hata Afrika Magharibi wanatuogopa. Ndio maana Afrika Magharibi ukiona amepangiwa na Simba anajua tunakwenda kuacha pointi. Lakini Yanga wenzetu wanapenda kupangiwa vibonde, na umeona wanapewa watu ambao hata viwanja hawana. Viwanja mazoezi wamefanya hapa, wamekula hapa, unategemea nini?
Wanasemaje, upewi kibonde tu bila kuwa mkubwa. Ili ukiwa mkubwa yoyote lazima upewe kibonde, ina maana na wao ni wakubwa.
Hapana, mdogo anapewa na mdogo. Sisi Simba ni wakubwa, ndio maana tunapangiwa na watu wakubwa kama vile ya Tripoli Libya, ile ya Misri, timu za Nigeria, timu za Ivory Coast, wote wakubwa. Tunapangiwa sisi kwa sababu ya ukubwa wetu.
Zamani mlikuwa mnasema kombe la shirikisho ni kombe la luza. Sasa hivi kombe la shirikisho kwa nyinyi limekuwa lulu.
Walianza watani wetu wa jadi Young Africans kutubeza sisi na sisi kwa kuwa tunawatania, tukamwambia ni kombe la ruza, lakini sisi hatukuingia kwa ruza. Simba Sports ndio imefanya sasa hivi Tanzania tunaingiza timu nne nne, mpaka wenye Yanga wameingizwa mara mbili mfululizo au mara tatu, ni kupitia Simba Sports Club.
Lakini wao walikuwa na alama tayari walishatengeneza alama zao, na ukijumlisha na zenu ndio zimesababisha timu ziongezeke kwa 4.
Hapana, sisi tuna alama kubwa sana kwa sababu Young Africans wamekaa takriban miaka 25 wameshindwa kuingia katika makundi. Simba Sports toka hapo inaingia katika makundi na kuweza kufika robo finali. Lakini ikumbukwe ndio timu pekee katika nchi za ukanda wa Mashariki na Kati ambayo iliweza kufika nusu finali mwaka 74, Simba Sports Club kule Meya ilikupwa.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba msiwe na wasiwasi, naongea kiza kinene. Mlezi wa klabu ya Simba tawi la Mzinga pia Tsunami, msiwe na wasiwasi, tumerudi katika nguvu moja, tumerudi katika ubaya ubwela. Msiwe na wasiwasi, mwaka huu ubingwa ni wa kwetu, na huenda shirikisho tukafika fainali ama tukachukua kombe, hakuna tatizo lolote.
Mnataka kufika fainali, mnataka kombe.
Hapana, sisi tunataka kombe kwa sababu kama nusu fainali tumefika, fainali tumefika katika mashindano ya kimataifa, bado kuchukua. Ndio maana tunasema Yanga sio level yake sisi.
Kwa ujumla unawaambiaje mashabiki wa Simba Mzinga?
Mashabiki wa Simba hapa Mzinga katika kata Tuangoma na viunga vyake hivi wasiwe na wasiwasi, watulie. Kila Simba inapocheza wajae kwa wingi, wamfate msemaji wetu na mwambishaji wetu mkuu Ahmed Ali.
Kwamba slogan yetu ubaya ubwela, kila mechi ya Simba tunajazana.
Lakini kwenye matukio mengine ya Simba watu wa Mzinga waga muonekani.
Hapana, tunaonekana sana, lakini kuna urasimu, labda nizungumze katika vyombo vyetu vya habari. Kuna baadhi ya wilaya wanaonyeshwa sana kama vile Kinondoni na Ilala. Temeke mara nyingi hatuonyeshi, lakini kila mechi tunakwenda, toka tumeanza kila mechi tunakwenda.
Mimi sizungumzii uwanjani, nazungumzia kwenye matukio ya Simba.
Tutafanya kwa sababu kikubwa ni uhamasishaji, na sasa hivi tuna watu mahiri katika tawi letu wanafanya uhamasishaji mkubwa, tunaenda kufanya uhamasishaji kila katika matukio tutakuwepo.
Asante sana.